Kama kawaida wanasema ladies first, nitaanza na mwanadada. Unaitwa nani madamu?
Jina langu ni Ann Njeri Kamau.
Anjeri, kama mtengezee microphone vizuri pale. Ati.
Sawa sawa, acha nirudie. Naitwa Ann Njeri Kamau na mimi ni mwigizaji, pia ni mwandishi wa scripts.
Ehe. Ndio. Ndio.
Vipindi ambavyo vinakuja kwenye televisheni vyote lazima viandikwe.
Ndio. Script writer. Oh, okay.
Yes, script writer na pia concept development. Kwa hivyo ukiwa na idea yako, labda unataka kuifanya kama kipindi ama unataka kufanya kama show, tunakaa na wewe chini alafu tunaona vile tutaichambua mpaka iwe idea yako iwe kipindi ama ile kitu ambayo ulikuwa unataka ikue.
Maybe kwa Mkenya kukuelewa zaidi, maybe ushakuwa involved kama script gani katika kipindi gani hapa nchini Kenya?
Nimeandikia Maisha Magic na nimeandikia Citizen TV kwa Tahidi High na vipindi vingine.
Okay. Ndio. Alright. Kwa hivyo tukiwaona wale jamaa Tahidi High ukifanya vitu vyao, mkono wako uko pale ndani.
Niko hapo ndani.
Kwa mpigo tena zaidi. Karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante.
Ama vipande pia niko na mabarubaru wawili, niko na ndume mbili.
Moto moto kama pasi.
Niko na ndume mbili pia. Ama vipi? Labda nikianza na jamaa ambaye amepiga jacket ya blue pale, unaitwa nani my brother?
Kwa majina anajulikana kama Dennis Ochieng, lakini vijana wanaita pale Ndenga.
Ehe. Ehe.
Ukinitafuta kama Ndenga utanipata.
Manake mtaani Ndenga ni bunduki.
Na yajulikana hivyo. Iko na historia yake ya kipekee pia.
Ukweli?
Hiyo jina iko na historia, siku moja nitawapatia.
Kwa hivyo tukikutafuta zaidi pia tutakupata pia kwa bunduki ulikuwa.
Hiyo sasa umesukuma sana, umesukuma sana.
Tegemea bunduki pia ni gani?
Hiyo umesukuma sana, umesukuma sana.
Okay.
Lakini kwa majina anajulikana kama Dennis Ochieng, nitarudia tena.
Alright. Ndio. Ama Ndenga.
Alafu sasa anajulikana pale mimi ndio mwelekezi wa The Crony. Na pia apart from kuwa The Crony kuna mambo zingine pia nafanya huku nje za hapa na pale.
Okay. Ndio. Ambao ni tofauti na usanii.
Hapana, zote ziko ndani ya usanii.
Bado zinahusiana na usanii.
Yes.
Okay.
Nilikuwa creative, nilikuwa pande ya creative kwa Churchill Show.
Okay.
Nimefanya nao. Mwenzangu hapa ananijua.
Kwa hivyo usha creative.
Huyu
Yaani Ndenga basi ni miongoni mwa wale watu wa kwanza ambao walinipatia jukwaa la Churchill Show.
Okay.
Pale. Na kabisa.
Ukiwa maji moto.
Akiwa maji moto, sijui kama ilipoa.
Bado inawaka. Si unaona ndio maana imefika mpaka huku.
Ndio naona.
Inawaka zaidi.
Okay.
Sasa hivi 1.2 million per month. Nalipwa bana.
Kabisa. Gawa, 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 gawa.
Na bado unajua amekuwa miongoni mwa ile movie kubwa ya Kenya ile Nairobi Half Life.
Gawa.
Okay.
Amefuture ndani.
Pia ile nimekuwa pale kuwa ndani. Pia nimepata kuwa mwigizaji pale kwenye Tahidi High.
Okay.
Yes, Tahidi High.
Naiona hiyo sura.
Kuna ingine pia hapa ilikuwa hapa KTN hapa, TRHK.
Okay.
Real House of Kawangware.
Of Kawangware.
Nimekuwa pale ndani pia.
Ndio.
Yes. Ni mingi, ni mingi, ni mingi.
Kwa hivyo kwa ufupi tuseme wewe ni mtu mwenye tajriba kubwa katika masuala ya uigizaji.
Ukisema hivyo nitashukuru.
Oh. Ndio. Unaitwa nani bro?
Mimi kwa majina naitwa Nick Kwach, mwigizaji, naibu mwelekezi wa The Crony.
Okay.
Pia mimi nimefanya kazi ya sanaa kwa muda kidogo, nimekuwa jukwani, nimekuwa na yeye pale Churchill Show pia, lakini nimekuja baada ya Ndenga kutoka pale. Pia nafanya, sisi wote kwa jumla tunafanya kazi ya creative, kuandika, kuchambua, kuelekeza, vitu kama hivyo.
Okay. Yani kwa ufupi Crony ni kikundi cha waigizaji hapa nchini Kenya.
Yes. Yes. Ndio.
Ni kikundi ambacho kinaketi chini kuhakikisha kwamba kinabuni vipindi ama kinabuni michezo hili ambayo unaweza kwenda katika theater zetu kuweza kutazama pale na kuenjoy na kujifundisha mawili matatu.
Kweli.
Tukiwa tunazungumza kwa hivi sasa, hiki kikundi cha Crony kitakuwa kiko na maonyesho yao katika ukumbi wa Kenya National Theatre. Siku gani?
Kabisa, ukumbi mkuu. Aya, tarehe kesho tarehe 29.
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho?
Yani kesho tarehe 29 pale vile, bila shaka
Mida ikiwa ni 6:30 pale.
6:30, yani saa 12 na nusu jioni.
6:30. Saa kumi na mbili na nusu tutakuwa tumefungua zile milango. Ingia pale ndani, utapata kuchekeshwa. Burudani iko pale. Hey, vijana wameandaa vitu bana.
Okay.
Vijana wacheki. Mimi nakuambia hii Nairobi vijana wanajituma.
So okay.
Unajua vijana wamejiambia kuna siku moja kabla warudi mashambani lazima Nairobi itakuwa imewakubali. Nafikiria kesho mkikuja mtaona miongoni mwa mambo wamepanga Nairobi wakubali.
Okay. So tutazungumza mengi kuhusiana na Crony, lakini vile vile pia tutazungumzia mengi pia katika hii Hii industry ya uigizaji hapa nchini Kenya. Kuna wale maybe atakwambia kwamba ukimwambia, je, unajua kwamba kuna uigizaji hapa nchini Kenya? Atakwambia uigizaji ambao naujua hapa nchini Kenya ni vipindi peke yake vile ambavyo naviona katika runinga zetu, lakini uigizaji uko tofauti tofauti. Maybe kwa sababu wewe vile vile pia ni mbunifu, at the same time pia ni mwandishi pia wa vipindi hapa nchini Kenya. Maybe Mkenya kupata kuelewa, tumchoree picha, kuna aina gani za uigizaji hapa nchini Kenya?
Kuna TV programs.
Ndio.
Kuna zile vipindi ambazo mnaona kwenye TV. Pia kuna za redio.
Ndio.
Kuna wale ambao wanafanya vipindi kwenye redio. Na pia sasa kuna theater plays.
Okay.
Hiyo theater ni unakuja ni live. Kuna comedy shows, lakini theater plays unakuja unajionea mchezo wa kuigiza live. So mnakaa chini mnaona hiyo mchezo live.
Okay.
So watu wengine hawaelewi theater plays wanakuuliza, ukimwambia ni theater play anakuuliza kwa TV gani? Hiyo haiko kwenye TV.
Okay.
Hiyo ni kwenye jukwaa. So then kuna comedy shows.
Okay.
Na hizi comedy shows kuna zile stand up comedy shows, alafu kuna zile ziko recorded. Kwa hivyo ni uigizaji ni wa aina nyingi sana.
Ni wingi sana katika uigizaji. Ndenga, kwa hivi sasa tumepata kuona kwamba kuna shida moja hapa hivi kwamba Wakenya hawajui kwamba kuna theater plays. Ushaona ukiambia kwamba kuna theater plays, maybe wanaiconfuse, wanafikiria maybe ni mambo na TV na kadhalika na kadhalika. Where is the problem? Shida iko wapi?
Nafikiria shida ni kwamba ijapata kuonekana huko nje kwa sana. Pia marketing yake imekuwa si ile, haijakubalika sana na Wakenya, especially tulikuwa tunaongelea tukisema hapa kama theater ni ya the niche, kama ni ya the niche. Theater si ya the niche kwa manake story tunapiga kule ndani ni story zinaeleweka na Wakenya. Kitambo watu walikuwa wanaogopa kwenda theater sana, manake kulikuwa stories zilikuwa zinasemwa kule ndani zilikuwa ni za wazungu. Manake theater ilijulikana ni ya wazungu zile enzi za kwanza kwanza walipoleta theater Kenya.
Okay.
Lakini sasa mambo imeenda ikibadilika na stories zimekuwa ni zetu zetu za Wakenya.
Okay.
Hakuna mtu anafanya zile script za kule za kitambo.
Ndio.
So theater kwa sasa stories ziko tunasema ni kwamba ni stories zetu za Wakenya.
Okay.
Wakenya wanafaa kujua kwamba hii mambo ya theater si ya watu wale wachache wanaielewa. Mkenya yoyote ule akitizama pale kipindi akiwa KTN ama akiwa channel ile yoyote, inamaanisha kwamba kuna a different side of theater mali unakuja ka ona. Hiyo ndio tunaweza ambia watu.
Kwa hivyo shida iko kwamba theater plays are not marketed. Yani watu hawajui kwamba kuna theater plays.
Kweli.
Who is to blame? Nani wa kulaumiwa katika ku market theater plays?
Wakulaumiwa ni wengi, washikadau wote, washikadau wote wakulaumiwa.
Kama kina nani? Kama kina nani hivi?
Sisi kama waigizaji pia tunafaa kujituma zaidi hata wakati mnafanya shows.
Ndio.
Ndio maana hata sisi kama Crony tumeamua tutajulisha watu kwamba mchezo huu upo. Kila wakati tukipata nafasi. Na pia the other thing yenye inafanya theater isikue inajulikana zaidi ni kwa sababu sio mass market. Ukiangalia zile auditorium mahali tunafanya hizi plays, utapata inachukua watu kama 300, zingine 200, 500 or less.
Ndio. 500.
So ukifanya mchezo ya run yako from, because wakati mwingine tunaanza on Thursday, Friday, Saturday and Sunday. By the time unamaliza umefikia watu labda 3,000 tu.
Okay. Maybe tukisema hivi tutasema maybe si excuse, manake kama watu watoshei pale vile na watu wanataka kuconsume hizi play, maybe tunaweza kuchukua tent na tuweke pale nje na watu waje.
Yes. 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 Yeah. Kweli, na kwa theater ya zamani kuna social halls.
Ndio.
Wale walikuwa wanaigiza pale mbele, hawako wanaenda Kenya National Theatre, hawako wanaenda The Phoenix, hawako wanaenda Alliance Francaise, walikuwa wanaenda the social halls zenye ziko mitaani pale.
Ndio.
Na hata mpaka wa leo kuna wale ambao wanafanya set books, zile community theater groups wanafanya theater pale kwa community.
Okay. Okay.
So kama wale community wanaweza kusupport zaidi, na pia wawekezaji, investors. We are looking for investors to wakuje waungane na sisi, corporate wakuje waungane na sisi, kwa sababu wale mtu ambaye anaweza kulipa 1,000 kuja kutizama mchezo ni mtu ambaye ana spending power.
Corporate. Ngoja nikuulize aje.
Kweli.
Maanake wewe ni mtu ambaye uko katika creative. I'm very sure kuna siku ushaiketi chini uka come up na script na ukafata corporate fulani ya kwamba jamani, ningelipenda msupport hii play yetu na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Yeah. Yes. Kweli. Yeah. Yes.
Maybe ulipowafuata walikujibu kitu gani and why?
Mara nyingi wanajibu kwamba zile numbers sio watu, sio wengi. Corporates wengi wanataka kuona watu wakiwa wengi. Na unajua ndio watu wakuwe wengi lazima ukuwe na hela ya kutayarisha onyesho ambayo inaweza For example, kweli, the logistics za kuweka show yenye inachukua labda tuseme 3000 people at once ni nyingi sana, kwa sababu pale lazima ukuwe na the PA system, the sound, the nini, hizo vitu zote lazima utoe jukwaa pale.
Inaweza attract hizo numbers.
The reason why tunaenda mahali kama Kenya National Theatre ni kwa sababu pale kuna tayari ishaundwa kwa ajili ya plays. So ni rahisi sana mimi kama mwenye ana buni play, nikienda pale ni haina gharama kubwa kuitengeneza na kuiweka pale.
Okay, Ndenga, maybe ushaiketi hivyo wakati ukasema najituma sana.
Yes.
Na ni kweli unajituma Ndenga. Maanake vile vitu umetuambia inaonyesha wazi kwamba unajituma katika hii sekta ya uigizaji.
Kweli.
Ushaiketi ukasema I wish government wanaweza kufanya 1 2 3 4 5 6. Na hizo wish zako ni gani katika government?
Nafikiria kwanza kwamba tuna KFCB hapa, wako na act moja inaitwa Kenya Film and Arts Play Cap 222 ambayo inaongelelea mambo ya theater sana sana.
Ndio.
Na KFCB mambo yao tulikuwa tunafikiria mambo yao ni kusaidia wasanii, kumbe mambo yao ni ku make sure wasanii wako within, nasemaje, within their content, sheria zao.
Sheria zao.
Sisi ni yes, yeah, content zao.
Wako too much into content zao.
Manake inamaanisha nini? Tukishafanya play tunawapelekea, tunawaambia hii play yetu inakaa hivi, ni above 18 ama ni general audience. Hiyo ndio.
Kama ya kesho tayari mmewapelekea?
Hapana, hapana.
Okay.
Nataka kujua nani wapelekea. Lakini hiyo ndio inafaa kuwa mambo yao. So zile policy zetu tukifikiria kwamba tuko na watu wanatutetea kule, kumbe bado hatuna. Manake pale theater kuna zile committee zenye ziko kule na hatujui kama wasanii wanafaa kuwa na participation. Kumekuwa na groups pale zinaitwa theater arts practitioners ambao wanafaa kuwa wana meet wakijua kwamba hizi issue zetu zitafikiaje serikali. Lakini siku zilizopita za hivi karibuni hakuna kitu yote imefanyika. Hakuna wasanii wenye wamekuja pamoja ili mambo yetu isikizwe na serikali.
Ndenga, kwa hivi sasa tumeamua kwamba kesho Ndenga ndo atakuwa akisimamia Kenya Film Board hapa nchini Kenya. Majukumu yako yatakuwa ni gani? Utafanya nini kuboresha ulimwengu wa uigizaji hapa nchini Kenya?
Kwanza tutengeneze itwaje hii nini komiti za wasanii. Kuna hizo wasanii especially wa theater hawajashikana bado. Hata wasanii kwa jumla bado hawajashikana. Tukiweza kushikana tukuwe na itwaje, hebu nisaidie na hii. Ni agency. Mahali malilio zetu tunapeleka zinaweza kusikizwa na serikali. Hiyo itakuwa kitu ya kwanza.
Hakuna. Kufikia hivi sasa hakuna.
Hakuna. Na kama iko, haiko active. Unaona, kama iko, iko active. So tukiweza kuwa na hiyo kwanza, then tutaweza kusaidia wasanii, tutajua wasanii shida zao ni gani, kama ni marketing, kama ni fedha za kusupport nini. Kwa sababu manake kuna example nilikuwa napeana juzi, tukienda Uingereza kitu kama Broadway, kuna watu wale wana support theater. Kuna pesa wasanii huko Broadway hawategemei pesa ya ticket, wanategemea kuna wale wafadhili wanaleta pesa. Sasa pale wasanii wanaweza kulipwa. Sisi hapa Kenya lazima uze ticket ndio uweze kulipa msanii mwingine na mambo zako zingine. So tukiweza kukua pia na mpangilio kama hayo hapa Kenya, itakuwa rahisi sana kusema wasanii sasa wako na wanaweza lipwa.
Okay. Dakika 28 tayari zimekatika tangu ifike mida saa 2 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hii inaitwa Radio Maisha, tuko mbele pamoja, radio zaidi ya radio, ambapo kwa hivi sasa tuko na wasanii hapa katika studio. Wasanii hawa tunazungumzia kuhusiana na mambo ya uigizaji hapa nchini Kenya, because wanasema kwamba it is a billion industry. Lakini billion industry, lakini uja kuangalia wasanii wenyewe pia vile wanavyoishi pia hawaishi kibilionea.
Kweli.
Why do you think unacheki kwamba kwa mfano nchi zingine zimeendelea zaidi katika hili swala la uigizaji na hapa nchini Kenya bado tuna struggle maybe?
Kwa sababu nchi zingine, katika nchi zingine acting ni career, ni kazi. Ni kazi ambayo umeajiriwa, unapata mapato yako na unaweza jikimu kimaisha.
Kenya?
Hapa Kenya ni hobby. Ukienda nyumbani kuambia mzazi wewe ni actor, Kitu ingine yenye unafanya kwa maisha, ukishamalizana na hiyo unafanya nini ingine?
Haoni kama kazi.
Sio kazi.
Ni kitu
Kwa hivyo kasumba pia sisi pia ile kasumba pia kwa hivyo tuseme hii kasumba ya kuona uigizaji kama
ni kitu unakimbilia kama umefeli shule.
Ama ukingoja kuingia shule.
Ukingoja kuingia shule.
Ama ukingoja anko yako aliyechukua CV ashughulike.
Ashughulike.
Ama unangoja sasa upate ka advert ama uingie kwenye TV. So unapata hatujachukua hiyo ni kama career. Hakuna mahali ambapo unaenda kama for example kustudy kuwa msanii, kuwa actor. Kuna zile guidelines ambazo zitakusaidia kuendeleza career yako kama msanii, lakini hapa Kenya uigizaji, haswa uigizaji katika acting, hakuna mtu yeyote ambaye anafunza wasanii vile ambavyo watajiendeleza. So utapata msanii ndio anatengeneza pesa, lakini kibiashara yeye ni msanii, lakini pande ya biashara na pande ya kujimanage kifedha anashindwa kidogo, analemewa kidogo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mikakati na hakuna watu ambao wamejitolea kushikana na hawa wasanii ndio sasa waendelee. Kama for example hatuna managers, hakuna mtu wa kumanage talanta yako, hakuna promoters.
Ma promoters. Sijaisikia promoters katika hii sales, sijaisikia.
Sales, marketing, mambo kama hayo.
So unajipata kwamba kazi ndio unapata, lakini unapata kazi moja Januari, hiyo nyingine utaifanya Novemba. Kwa hivyo mshahara ambao umepata Januari ndio utapata, utakula hadi Novemba.
Maybe Mkenya atakuuliza kwa hivi sasa tumezungumzia kuhusia watu wa kumarket, promoters, sales na kadhalika na kadhalika. Maybe Mkenya atakuuliza mbona sisi wenyewe wasanii tusifanye hiyo kazi?
Mimi kuna kitu moja huwa nasema, actors wana make very poor business people, si watu wa biashara, kwa sababu tuna shida moja. Sisi tunapenda kukimbilia mahali mwangaza iko, tunaenda mahali tunapenda attention. So kibiashara unaweza kuwa hauna talanta, uko na talanta ya uigizaji, lakini wewe si mzuri sana kwa biashara. Na lazima tukubali hiyo. So lazima tukubali kugawanisha hizo vitu mbili, ati kuna talanta na sasa lazima ukuwe na mtu ambaye ameshikilia pande ya biashara, pande ya kukupeleka kwenye corporate, pande ya kuingiza kwenye movies, ndio upate kupata malipo ile ambayo unafaa.
So yani unatuambia kwamba ni lazima tuanze kurun industry like a company.
Yes.
Yes.
Ushaona, we are not running it like a company.
No, we are not.
Tunairun tu just by the way, wacha niende theater ni act, nione kama naweza kuingiza thao zangu kadhaa mimi niishie.
Ehe. Bas,
Si ndio?
Na ukiweza kugundua pia ni wale wenye wako na pesa, wale wameweza kufaulu wakapata pesa, hawajui kuzitumia, hawajui kuziweka ziwasaidie kwa maisha yao ya baadaye. Manake anajua akipata pesa saa hii, amesema analipwa 1.2 million.
Million.
So kuna msanii labda mwingine analipwa pia hizo milioni, lakini hajui kuzifanya nini zile, kuzimanage.
Kuinvest.
Kwa hivyo
Unaona, wengine wanazitumia vibaya. Sasa inamaanisha kwamba msanii kama huyo anahitaji manager. Ndio maanake huwezi tafuta tu mtu kama Lupita Nyong'o, maanake ako na management, ako na watu nyuma yake. So wasanii wengine pia ukiweza kuelimisha kuhusu mambo kama hayo, wataweza kujisustain.
Ndenga, kuna swala pia la ubinafsi pia baina ya sisi pia waigizaji. Kuna ile ubinafsi, ukishafika level fulani hautaki kuinua wenzako.
Yes. Yeah, kweli.
Ukishafika kiwango fulani wewe unajiona umefika, unataka tu kila kitu kikuwe ni wewe, Mwashumbe, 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 Mwashumbe kila saa. Hii pia unaona pia kuna vile maybe inakandamiza industry.
Hiyo inakandamiza industry, manake hauwezi panda peke yako. Ukiweza kupanda mkiwa wengi inamaanisha utaweza pia kushikiliwa ukiwa huko juu. So wasanii wengi siku hizi wamekuwa ni zile anakuitia kazi manake najua Sugar Boy hapa. Na kikuitia wewe huwezi ita watu wengine manake unaona ni kama ni competition. So unapata pia ile na tufail sisi kama wasanii.
Okay.
Tukiweza kuinuana inamaanisha tutasaidiana tukiwa pale juu.
Natafanya mingi.
Yeah.
My brother, unafikiria kama kuna cartels katika hii industry yetu?
Wako, wapo.
Na hawa cartels maybe unawajua?
Wataje. Wataje bwana Branch.
Unajua shida ya macartels ni ukianza kuwataja watakufungia njia zako. Sasa ndio maana hatutaki kuwataja, lakini kuna wale ambao wameshafika nafasi zile ambao wanaweza kusaidia wengine, lakini wanasaidia marafiki zao peke yake.
So niambie.
Hawataki kufungua nafasi kwa wale wanaochipuka, wale wasanii ibuka, wasanii wale wanaanza. So macartels wana make sure that hata pesa ikitoka, mnakumbuka wakati pesa za COVID zilitoka, rais akasema tuko na 100 million tunataka kupatia wasanii.
Ndio.
Ukitembea hapa nje, sisi wote wasanii hapa ndani, ukiuliza mtu nani alifikiwa hata na shilingi 5.
Nasemekana kwamba zilifikia wasanii.
Zile, na wanasema zilifikia wasanii.
Wagani hao?
Pesa, hiyo ndio swali. Labda Sugar Boy alipata kitu.
Kitu chingine ambacho nataka pia tuzungumzie, maanake nataka tuangalie product as a whole.
Kweli. Yeah.
Maanake product mpaka ufikiwe kati sasa kesho tunakuja kuona Chronics kuanzia saa 12 na nusu jioni, ni product ambayo imejengwa kutoka huku chini.
Yes. Yes. Kweli.
Lazima kuna script writing, kwa kuwa na auditions pale vile, watu wakakuja tukatafuta waigizaji na kadhalika na kadhalika.
Yes. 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 Yes.
Maybe katika hizo stages hizo za kubuild hii product, Cartel huwa iko upande gani sana?
Yeah. Cartel iko pande ya production sana sana, kwa sababu msanii Kenya shida haiko kwa usanii. Wasanii wako tena wako na talanta sana. Shida iko kwa katikati ya msanii na pesa. Wale wanaosimama katikati ya msanii na pesa, wengi wao ni producers, wengi wao ni marketers, wengi wao ni watu wa sales, watu ambao hawana kwa roho, hawana tamaa ya usanii sana, wako na tamaa ya pesa. Sasa hapo ndio cartels wako. Hakuna mtu atakusumbua kwa usanii ati unataka kupractice, unataka kwanza mtandao vile iko saa hii ni unaweza fanya hiyo kitu yako uende uweke pale mtandaoni na Wakenya waione.
Okay. Okay.
Lakini pale mahali pesa iko. And that's why sisi kama Crony tukaamua tunataka kuanzisha hii kitu, tunataka kuendelea na tukue ule atasimama kati ya msanii na biashara.
Okay.
Kweli.
Kuna hii issue nyingine pia. Unakuta kwamba kuna script inataka kufanyika, lakini people are looking for experience, maybe actors ama actresses. Na ilhali maybe unakuta kwamba kuna ndugu zetu pia ambao maybe wako katika industry lakini hawapati hizi nafasi. Unakuta maybe katika TV zote hapa nchini Kenya maybe ni msanii mmoja tu ambaye yuko katika program zote. Je, unadhani pia hiyo issue pia kuna vile pia inakandamiza sana maybe wasanii wale chipuka ambao wangelipenda kuingia pia katika industry? Do you think kwamba it is heart killing? Unajua inavunja morale na kadhalika na kadhalika, na tunaweza kudeal vipi na hii issue?
Sana inavunja moral sana, kwa sababu msanii ambaye anaanza ajui mtu, hana connection, kwa hivyo amekuja kwa industry ndio aweze kugrow. Na unaweza pata yule msanii ambaye yuko kwenye TV akiwekwa na the same role na msanii ambaye anaanza, utapata huyu msanii ambaye anaanza ako juu yake zaidi zaidi tena kwa sana, kwa sababu wengine sasa wanachukulia hii uigizaji ni kama mazoea. Kwa hivyo sasa hata hana bidii, kwa sababu anajua sura yangu ishauza, nishaingia kwenye TV, kwa hivyo nitalipwa. Nimeingia mahali, kuna kampuni zingine hata unaingia mahali na msanii ambaye ameonekana kwenye TV, yeye hajakuwa kwenye usanii kwa muda mrefu, lakini analipwa hela nyingi kukuliko wewe ambaye uko na experience ama hata labda umekawia kwenye uigizaji. Lakini unapata hiyo inatokea kwa sababu hatuwapatii nafasi. Na huwa ninaambia producers wale ambao wanafanya vipindi vya TV ama hata vipindi vya radio, chochote unafanya, ingia theater upatane na wasanii. Sio lazima mtu awe kwenye TV ndio ujue yeye ni mkali. Watu wamekolea huku nje, watu ni magwiji, watu wanafanya mambo, yani kuna watu wakubwa, lakini jina haijaenea kwa sababu haujaingia kwenye TV.
Lakini nafikiria
Lakini hapa Kenya unapima success ya msanii inapimwa na ameingia kwa TV ngapi.
So tuseme hapo ndo katika Cartel inakujia?
Hapo sasa ndio Cartel.
mimi niko na maoni
Ndo Cartel hapo
Wamekolea.
tofauti kuhusu hiyo.
Maoni yako ni gani kuhusiana nayo?
Maoni yangu tofauti manake tunasema siku hizi kwamba kuna hii microwave generation. Wanataka vitu zikiwa haraka haraka. So ukiona ule msanii kwamba yuko kwa vipindi hizo zote, huyo msanii hajaanza leo, alianza kitambo. Kwa hivyo ako na tajriba, ako na experience.
Experience.
So mwalao pia yeye hii ndo wakati wake.
Unajitetea sana.
Hapana, sijitetei. Sijitetei.
Ndio.
Huyo
Mliuliza Cartel nani?
Ndo Cartel hapa.
msanii ako na experience. So ukimwona katika kila kipindi, jua kwamba hii ndio prime time yake kwa maisha. So ule msanii anachipuka sahi pia aweze kupata kupitia ile tajriba labda ya miaka 5 6, ndio pia atafika pale aweze kutoka kwa hizo vipindi zote.
Okay.
Kwa sahi kusikuwe na hiyo microwave generation, mimi naitaka sahi sahi.
Ndenga, ukifanya uigizaji wako kile kipato ambacho wewe unalipwa huwa ndio kile unataka ulipwe, ama ni mtu amesema nitakulipa hivi na hauna otherwise itabidi uchukue kwa sababu unakitaka, ama wa namna gani? Zungumzia pia kuhusiana na malipo. Do you think kwamba artist hapa nchini Kenya wanalipwa vile ambavyo inafaa walipwe?
No, Unajua kama kuna kitu ngumu kuweza kuquantify ni kitu inaitwa usanii. Hauwezi sema ati sasa usanii unafaa ulipwe pesa inakaa hivi. Unasema tu unakuwa appreciated. Umeni appreciate na 100,000, umeni appreciate na 5,000, 10, depending. Lakini hauwezi sema tu utaweza kulipa msanii pesa inakaa hivi.
Unafikiria maybe inafaa tufike wakati kwamba lazima tuwe na viwango vya kulipa msanii? Maanake you cannot be appreciated kila siku jamani, unakuwa tu appreciated.
Kweli kweli.
Je, kuna zima inafika wakati lazima tuweke viwango? Maanake unajikuta kwamba mko katika kipindi kimoja, pale pale ndani unasikia chu chu chu, jamaa analipwa 120 kwa episode. Pale pale tena uko katika unasema mwingine analipwa sijui 15,000. Do you think it's fair?
Nafikiria tukiweza tengeneza zile vitu tunasema za agency zinaweza zitasaidia sisi wasanii. Ukiwa kwa kipindi yoyote, hiyo kipindi itakuwa najua kwamba kama wewe ni main actor, hii ndio amount unafaa kuwa unalipwa. Kama wewe ni supporting, tukikiwa na agency kama hizo, then inamaanisha tutaweza kulipa watu tukiwa sawa sisi wote. Lakini bado kama tuko pale kwa kipindi yangu ndo naamua vile mimi nitakulipa, kipindi ya ule nitaamua, then inamaanisha hapa kwa hii kipindi utanilipa 2,000, nikienda kwa ile kipindi ya ule mtu mwingine analipa 10,000. So hapo ndio mali kuna shida. Tukiweza kukuwa na hii agency itaweza ku make sure kwamba wasanii wamelipwa sawa according to mali huko.
Okay.
Labda nikiongezea kidogo kwa Ndenga ni kwamba unajua wanasema sisi si wasanii peke yake, wale wako kwa service industry huwa hauna bei, kwa sababu hakuna ile kitu umeenda kununua ukasema nimespend 50 shillings, kwa hivyo bei yangu ya chini zaidi lazima ikuwe 50 shillings.
Okay.
Watu wa service industry, bei yako ni njaa ile uko nayo kwa wakati huo. Wakati mingi wanasema hivyo.
Huo ni tuseme tu huo ni yule hauna otherwise.
Ni hauna otherwise.
Utachukua tu.
Wewe utajiuliza, uko na ngapi? Niko na 2,000. Unaweza ifanye ikuwe 5,000. Mtu akwambia, wacha niongee tena na wenzangu tuone kama itakuwa 5,000.
Okay.
Ukirudi anakwambia wamesema hata sasa hawana hata ile 2,000, wako na 1,500. Unarudi unakaa chini, njaa yako inakwambia, sasa tena utaenda ulale njaa ama utaenda ufanya namna gani? Utachukua ile pesa. Lakini wakati tuko na industry ambayo tunajua kama America pale wako na Actors Guild where it is known that mtu akiwa extra analipwa pesa ngapi, akiwa amesema line moja kwa script analipwa pesa ngapi, akiwa amesema a whole chunk ya lines, akiwa main character, akiwa supporting analipwa pesa ngapi.
Okay, kitu chingine ambacho nataka nizungumzie.
Yes.
Nataka tuangalie upande mwingine, tuangalie wakimbiaji hapa nchini Kenya. Wametambulika, wanatengeneza pesa kule nje na wako sana kule nje.
Kweli.
Na kwa hivi sasa tuja kuangalia pia upande pia wa football pia, soko la kule nje pia limefunguka. Yaani kwa hivi sasa tunaweza kusema tuko na takriban kama 30 Kenyan players ambao maybe wanacheza international games na kadhalika.
Kweli.
Ni hivi majuzi tu tumeona pia Starlets pia wamechukuliwa karibu maybe like 6 wako kule Europe na kadhalika na kadhalika.
Kweli.
Katika uigizaji hapa nchini Kenya talent ni nyingi, manake imeonekana kina Lupita Nyong'o wako nje kule vile wanafanya uigizaji na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Wewe unafikiri mbona tusikii majina mengine tena wa Kenya? Ni competition iko sana kule nje, ni maybe hatujui process za kwenda kule nje, maybe ni watu wakuje kuscout waigizaji hapa Kenya.
Kweli. Yes. Yes.
What is the problem? Mbona tuko katika international market sana?
Hatuna daraja, na kukosa daraja tunakosa kwa sababu kama hamna industry yenyu hapa, sio rahisi sana kukuja hata kwa scouts wenyewe kuja kutafuta, kwa sababu hajui anakuja kutafuta wapi. Unajua ukiwa na mtu kwa entry point, tunaita entry point, ukiwa na mtu ambaye ukifika hapo unafika kwake unamwambia hebu nielezee wasanii wako wapi Kenya, wasanii hata products zetu zenyewe, movie zetu zenyewe zinaonyeshwa wapi. Ni only mwaka uliopita ndio sasa tumeanza kuweka movie zetu katika Netflix. So labda kupitia hapo sasa casting directors wataanza kuona akina nani. But mpaka sasa imekuwa ni wachache tu. I think labda ukitoka kwa Lupita ufikie Edi Gathegi, ufikie akina Paul Ogola, wale wanafanya international projects there. Mpaka ukifika sasa kwa theater, msanii wa theater atoke hapa aende Broadways, itahitaji tukue na structures.
Can you blame Kenyan artists wale ambao wako international maybe for not marketing the content, marketing the talent vizuri? Can you maybe blame Lupita Nyong'o, useme kwamba maybe Lupita Nyong'o maybe ha market nje hatusaidii, maybe kutusaidia kupata soko kule nje?
Hatusaidii.
Maana I'm very sure maybe akiketi kule Hollywood anaulizwa, "Are you the only person that is acting in Kenya?" Ushaona?
Maybe
There is nobody.
I'm the only one.
can you blame them? Can you blame them? Maybe they're not marketing us outside kule. Manake ndo kama ambassadors wetu.
Sitawalaumu.
Ndio.
Kwa sababu as Kwach amesema ni hard kutengeneza hiyo bridge, hiyo daraja. So labda hata wao hiyo ndio challenge yao. Na ukiangalia mtu kama Lupita Nyong'o, Lupita by the way natafuta job Lupita, ukinisikia nipe kazi, nipe kazi, mimi ni msanii. So Lupita Nyong'o alikuwa na production yake hapa Kenya na akafanya kazi nzuri sana. Alikuwa na kipindi alifanya ile Sugar, ilikuwa ni yake, na akafanya na work na wasanii wengi sana hapa Kenya. Na kupitia hizo projects zenye amefanya ndio amejipata, amepata mpenyo akaenda huko mahali huko Uingereza. So hatuwezi sema really watu market, wanatu market. Tungependa wazidi kututengenezea njia ndio tukuje. Wakisikia projects mahali tunahitajika tuko. Lakini as Kwach amesema hatuna bridges, hatuna casting agencies kwa sababu wanakuanga na njaa. So mtu atatoka Uingereza ama Muitaliano atatoka nchi yao akija kutafuta actors hapa Kenya. Lakini wale ambao watapatana nao ni mafisi, ni watu wako na njaa vibaya sana. So wewe unapata ndio akufikie kwanza kuna nepotism, alitafuta watu wao, akatafuta wale watu wanajua. So hawapati wale wasanii ambao wanaweza push industry na kupush image ya actors in general hapa Kenya. Utapata wale ambao wanapata hizi projects labda sio watu wa kuwako on international projects, sio watu ambao wanaturepresent vizuri, kwa sababu yule ambaye alitumika kama bridge katikati ya huyu msanii na yule investor ambaye alikuwa anataka kufanya kipindi hapa ama kufanya movie yake, alichagua watu ambao hawawezi to represent.
Cartels and middlemen people wanaua industry.
Oh, Wanaua industry vibaya sana.
Ndenga, wewe unafikiria kwamba pia sisi wasanii pia tunaogopana?
Yes.
Namuona Ndenga, do, huyu Ndenga bana, do vile kuact kwake bana. Do nikimwitia hii kitu bana, do anaweza kuna sound. Do you think kwamba pia kuna hiyo factor ya wasanii si wenyewe kuogopana to an extent ya kwamba hautaki kumpasia mwenzako pasi kwa sababu unajua ni mzuri?
Manake watu wasanii kweli wanaogopana. Wanaogopana manake unajua hutaki huyu aende mbele yako. Huyu akienda, huyu ni, mimi ni mtayarishie njia kisha yakuja anivuke, inakuwa ni shida. So wasanii ukweli ukweli hapo wanaogopa, hawataki kupatiana ile pass. Manake ukiangalia hivyo vile nikiongezea vile anasema ni wasanii pia sisi kwa sisi hatuna, especially hapa Kenya hatuna hiyo platform tutasema wasanii chukueni kazi umefanya, chukua shorili yako, chukua kitu yote umefanya, weka kwa ile platform. Mimi nikitoka kule Uingereza nikikuja nikiangalia nitasema naingilia pale napata Mwashumbe ako pale, ndio hii kazi yake. Nikiingia hapo na Sugar Boy ndio hii kazi yake. Hatuna hizo platform. So hizo manake hatuna hizo platform, hiyo kuogopana unaitia mtu kazi, wacha mimi niifanye juu nikita ule ule atapewa atafanya nyingi kunishinda.
Ndenga, Ushai kumwogopa mtu baby?
Mimi
Kuna kazi na kuogopa kumwitia.
Ananiogopa kila siku.
Haiko uiseme hapa. Haiko uiseme.
Tukimalizia jamani, serikali kuna vile tunaweza kuiropin katika hii mazungumzo yetu yote?
Yes.
Ushaona labda kwa dakika moja unairopin kivipi serikali? Kitu gani inakudhi na serikali kuhusiana na hii industry yetu ya uigizaji?
Mimi ningeomba kwanza serikali, wale ambao wamesimamia mambo ya uigizaji hapa nchini, anzeni kukuja hizi play. Mimi sijaona wale watu ambao wako KFC.
Wataje majina, usiogope.
The former
Call them names bwana.
Kuna mpya, kuna mgeni. Hakuna, hajakuja kuona theater play.
Maybe ngoja nikuulize aje.
So
Kuna siku umeact kidogo kamaona maybe aliyekuwa Ezekiel Mutua ameingia hapo katika theater.
Sijamuona.
Okay? Ushai kusikia maybe alikuja basi alikuja kaona play yetu, ushai kusikia kama alikuja?
Sijasikia. Wacha nisiseme uongo.
Okay.
Sijasikia wamekuja pale, na wakikuja wataona ile kazi ambayo wasanii wanafanya na watajua kitu ambacho wamesimamia. Sasa wao wako kwenye maofisi, wako na idea ya usanii ni nini, lakini hawajaingia kwenye wasanii, hawajaungana na wasanii ndio wajue ni kazi gani wanasimamia, ni watu gani wanasimamia, ni mikakati ipi wataweka ndio waweze kusaidia hawa wasanii. Kwa hivyo hao wanafanya mambo yao ambayo haituhusu, haitusaidii.
Maybe wakilishaji wenu Cartel ndo anaenda kwa ofisi kule.
Exactly.
Ushaona. Unavuta namna gani serikali, Ndenga?
Serikali mimi nitasema kwamba we need to know jinsi tuko na PRISK, tuko na MCSK, tuko na CAMP, hizo zote. Pia sisi kama wasanii wa theater, waigizaji, tunafaa kukua. Najua tuko pale ndani, lakini representation yetu ni chache sana.
Okay.
Ikiweza kuwa iko vocal Pale tuweza kusikika kule ndani pia sisi.
Okay, kitu chingine ambacho nataka uzungumzie tofauti kabisa tukiwa tunamalizia.
Yeah.
Mi pia am a product of Kenya National Theatre. Nimeanzia Kenya National Theatre.
Yes. Yes.
Lakini naonaga sana sana ile biashara iko pale vile is only to kupata client wakuja kulipa ile holi, wafanye mambo yao na kadhalika na kadhalika. You want to tell me kwamba that is the only thing Kenya National Theatre inaweza kufanya?
Hapana. Hata ndio nilikuwa naenda kusema Kenya Cultural Center yenye ina incorporate Kenya National Theatre inafaa ku encourage hata wasanii ambao sisi kama sisi kwa sasa tunaweka show pale, tunafaa kupata ile encouragement ya kama wewe ni msanii wa theater, unaleta theater pale, wewe sio corporate, wewe sio Safaricom, wewe sio hao wengine, wewe sio corporate, unafaa kupewa subsidized rates za kuweka onyesho pale, na pia kuencourage hata theater yenyewe inafaa kuwa na shule pale ya
Hebu tell me something like how much utalipa maybe kuchukua ile hall?
60,000 kwa sasa. Kwa siku moja.
60,000.
Utalipa 60,000 kwa siku moja. Na kwa wasanii unaona groups nyingi za theater sana sana, kwa sababu capacity pale ni only 300. So ukiwa na watu 300 lazima walipishe zile bei za juu sana. Ndio maana theater inakaa ni kama ni niche, kwa sababu ndio hata wewe kibiashara ufaidike lazima uweke bei ya juu kidogo, ndio pale ukishalipa hall, ulipe wasanii wako, ulipe nani, ndio ubaki na kitu ya kuchukua kakuota ukienda nyumbani.
Okay. Vile tunavyoongea hapa ndani, tuna sound kwamba tuko na machungu fulani sana katika hii industry.
Yeah. Yes.
Machungu yako ni gani?
Mimi naweza sema machungu yangu ni hatuna industry. Kwanza tuko na wasanii, tuko na shows, tuko na nini, lakini hatuna industry. Mpaka ile siku tutajenga industry kwa serikali, ni wasiogope kutupea funding, tutarudisha pesa. Wasanii wakipewa pesa wa invest vizuri, nchi za nje tushaona kwamba investment yenye imewekwa kwa sanaa inarudi. Na pia sisi kama wasanii tukae chini tuungane, because sauti inaweza sikika tu ikiwa moja. Na ndio maana sisi kama Crony Production tumeamua tutaingia kwa hali ya kuunganisha wasanii na kubadilisha industry.
Machungu yako ni gani katika soko?
Policy, policy, policy. Hatuna zile policy za kutushikanisha sisi kama wasanii.
Policy. There's no policies. Okay.
Tukiwa nazo tutakuwa tuko sawa.
Yako?
Government support.
Government support.
Hatuna government support at all at all. Kwa sababu utapata government kama sahii vile ameongelea kuhusu Kenya National Theatre. Ukienda hapo rehearsal, parking, juzi nilikaa hapo kutoka saa 8 mpaka saa 11 jioni, saa 12 jioni, nikalipa 300. Now
Wasanii wako na gari. Mwashumbe tunakujulisha.
usanii unalipa, lakini ni concern kwa sababu unapata ndio utumie zile facilities ambazo serikali imeweka kando kwa usanii, inakuwa ni gharama ya juu zaidi.
Ni concern hiyo by the way.
So zikuwe bure.
Na zinafaa zikuwe bure tu.
Kama unatumia facility inafaa ikuwe bure. Kama msanii anaingia pale kuweka gari kwa parking na unatumia facility hiyo kwa hiyo siku, inafaa ikuwe free surely. So kitu kama watupatie subsidized rates.
Okay.
So serikali tafadhali tusaidie. Najua mmesikia hii term sana. Hapa si serikali saidia. Hapa si serikali saidia. Serikali unganeni na sisi. Tunataka muingie kwenye usanii ndio tufanye kazi kwa pamoja.
Asante. Tutarejea nini kesho? Utakuwa unapanda stage kesho? Ati
Mimi na
Mambo moto kama hapa, mambo ni moto.
Tualike kesho, tualike kesho.
Moto zaidi. Kesho 6:30 ikupate hapo KNT kwa mlango, umeingia umekaa chini. Mimi mwenyewe nacheka kwa sababu ni funny. Hiyo play ni utakuja upatane na wasanii ambao yani ni magwiji, wanajua kitu wanafanya, ni wacheshi zaidi.
Maotero.
Hey, hey.
Maotero. Hey, hey.
Hey, moto kama pasi.
Kuna mtu hapa anaitwa, au atapenda.
Watapenda.
Kuna mtu hapa anaitwa Ndisi, wacha nimtaje.
Watapenda.
DJ D King, King D.
Ndisi.
Huyo atakuchekesha, wacha tu.
Labda tujipange aje kimfuko?
Kimfuko jipange na shilingi lako 1000 rasmi kisha pale tutakuwa vizuri sana.
Okay.
Yes.
Kuanzia saa 12:30 jioni kesho itakuwa ni Saturday. Chronic watakuwa wakifanya kama wao. Kama haujawahi kuona hao vijana, naomba kesho uende Kenya National Theatre kuanzia saa 12:30. I tell you, it's gonna be super duper fly. Oh my God. You need to be there. Kwa mpigo tena zaidi, tupige bure.
Yaani wanatulipisha 1000 na nalia parking ya 300.
It's high time we support ama vipi? Twendeni tu support ama vipi Chronic pale Kenya National Theatre kwa mpigo tena zaidi.
Kweli.
Unaifunga namna gani my brother?
Tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo. Ama vipi? Sisi tunasema kwa mpigo tena zaidi.